Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia kwenye mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini kama unabarikiwa pia na mafundisho haya, usisahau pia kuwashirikisha watu wengine. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba tunajifunza kupitia makosa. Tunajifunza kupitia makosa. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea. Kila mtu hujikwaa katika maeneo mengi. Watu wengi tunajikwaa katika maeneo mengi. Mwanadamu yoyote yule ambaye yupo chini ya jua hajakamilika. Tunayo kama wanadamu, tunayo mapungufu mengi. Tunamkosea mara nyingi. Na hata watu wengi waliofanikiwa kwenye maeneo mengi sio kwamba hawajawahi fanya makosa. Watu wengi waliofanikiwa hata kwenye huduma ni watu ambao walikosea mara nyingi. Walikosea mara nyingi. Watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara zao pia walikosea mara nyingi. Watu ambao wako vizuri kwenye maeneo mbalimbali walikosea mara nyingi. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi fanya kosa chini ya jua. Hakuna mwanadamu yoyote yule. Hakuna mwanadamu yoyote yule. Hakuna mwanadamu yoyote yule. Jambo la msingi la kujiuliza, umejifunza nini kupitia hilo kosa ulilolifanya? Umejifunza nini kupitia hilo kosa ulilolifanya? Ndio jambo la msingi. Ni jambo la msingi. Tabia zetu wakati mwingine zinanolewa kupitia makosa mbalimbali. Kila tunapokosea kuna kitu ambacho tunajifunza. Kama hakuna kitu ambacho umejifunza, hakuna kitu ambacho umejifunza, ni rahisi kuendelea kufanya kosa hilo la siku zote. Ndio maana watu wanasema kwamba kufanya kosa sio shida, shida ni kurudia kosa. Shida ni kurudia kosa. Mtu kama amefanya kosa lakini hakuna kitu alichojifunza, ni rahisi kwake kurudia kosa. Ni rahisi kwake kurudia kosa. Kwa kufanya kosa sio kosa. Cha msingi ni nini ulichojifunza kwenye hilo kosa? Cha msingi ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye hilo kosa? Ni kweli umekosea, lakini umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Mtu yoyote yule mwenye akili timamu akitenda kosa kuna kitu anajifunza. Mwenye akili timamu. Na najua hata wewe unanisikiliza kwamba una akili timamu. Mtu yoyote yule mwenye akili timamu kila anapotenda kosa kuna kitu ambacho amejifunza. Kuna kitu ambacho amejifunza. Kwa watu wengi wanarudia makosa kwa sababu hakuna vitu wanavyojifunza wakati wanapopitia, wanapofanya, wanapotenda kosa. Narudia tena, kufanya kosa sio shida. Shida ni kwamba umejifunza nini? Cha muhimu kitu cha kujiuliza, jambo la kujiuliza, umejifunza nini kupitia hilo kosa? Ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia hilo kosa? Ni kitu gani ambacho umejifunza? Hivyo ukifanya kosa lolote, hauna sababu yoyote ile ya kujihukumu. Hauna sababu yoyote ya kujihukumu. Hauna sababu yoyote ya kujihukumu. Unachotakiwa kufanya ni kujiuliza, umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Na kumbuka kwamba Biblia ipo wazi. Ipo wazi. Na Mungu anatujua kuliko sisi wenyewe tunavyojua. Tunajua kwamba sisi ni wanadamu ambao hatujakamilika. Na ndio maana kuna wakati ametupa nafasi ya kuomba toba na rehema. Unapokosea, unachotakiwa kufanya ni kuomba toba na rehema. Na songa mbele, kwa sababu tunapotubu na kuungama, Mungu wetu anatusamehe. Mungu wetu anatusamehe. Mungu wetu anatusamehe. Maana Mungu wetu ni Mungu, ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni Mungu ni mwingi wa huruma. Tunapokosea ametupa nafasi kwamba tutubu. Tutubu. Na tunapotubu Mungu wetu anatusamehe. Hakuna kosa ambalo Mungu hawezi kusamehe. Hakuna kosa ambalo Mungu hawezi kutusamehe. Haijalishi umekosa jambo, umemkosea Mungu katika eneo lipi. Haijalishi ni uovu mkubwa kiasi gani ambao umeutenda. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu anafuta makosa yetu na wala hayakumbuki tena.
na wala hayakumbuki tena. Hata Hitler ambaye aliwaua Wayahudi milioni 6, kama angeomba toba na rehema, Mungu angemsamehe. Kama angekumbuka kuomba msamaha, Mungu angemsamehe. Na hata hivyo tujue alipokuwa anakufa alisema nini. Kuna mambo mengine ambayo sisi kama wanadamu inawezekana tusijue. Lakini ninachotaka kuzungumzia ni kwamba hakuna kosa ambalo unaweza kulifanya ambalo Mungu hawezi kukusamehe. Kila kosa ambalo mwanadamu analifanya chini ya jua, Mungu anasamehe. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu anafuta makosa yetu na wala hakumbuki tena. Na wala hakumbuki tena. Shida ni sisi wakati mwingine tunapokosea na kuingia kwenye toba, wakati mwingine hatuamini kwamba tumesamehewa. Na hiyo ni tekniki ya adui, ni mbinu ya adui kuhakikisha kwamba huishi maisha ya ushindi. Adui ataendelea kukukumbusha kwamba wewe unafikiri ile kosa umesamehewa. Unafikiri ya kwamba umesamehewa. Hiyo ni tekniki ya adui. Na hata kama ni tekniki ya adui ambayo anaitumia kuhakikisha kwamba wewe hupenyi, wewe hupati mpenyo kwenye eneo lolote lile. Hakuna mtu ambaye anakosa ujasiri mbele za Mungu ambaye atapata majibu ya maombi yake. Hivyo hata kama shetani akikukumbusha makosa yako, baada ya kuomba toba na rehema, mwambie kupitia damu ya Yesu, nimesamehewa dhambi zote nilizozifanya. Nimesamehewa dhambi zangu zote nilizozifanya. Hata kama ulifanya kosa kubwa namna gani, kubwa kwa maana ya kibinadamu, lakini kwa Mungu makosa yote yanasameheka. Hata kama ulitoa mimba 6, ukiomba toba na rehema, Mungu anakusamehe. Lakini hatua nyingine ambayo unatakiwa kufanya, unatakiwa wewe mwenyewe ujisamehe pia. Uamini kwamba unapoomba toba na rehema, Mungu anakusamehe na kuyafuta makosa yako, na kuyafuta makosa yako. Narudia tena, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Sisi kama wanadamu kuna vitu vingi ambavyo tunakosea. Cha msingi unachotakiwa kujiuliza, umejifunza nini kupitia hilo kosa? Ni kweli umekosea, lakini umejifunza nini? Umejifunza nini? Umejifunza nini? Hilo ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Tunajifunza kupitia makosa. Tunajifunza kupitia makosa yetu sisi wenyewe, lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Tunajifunza pia kupitia makosa ya watu wengine. Unaweza ukakosea wewe mwenyewe ukajifunza kitu. Ukajifunza kitu, lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Tunajifunza kupitia pia makosa ya watu wengine. Wakorintho wa kwanza 10:1 mpaka 11. 1:11, 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Wakorintho wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. 6, ile 6, Wakorintho wa kwanza 10:6 nasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale walivyotamani, kama wale walivyotamani. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunasoma kwenye Biblia. Hayo yameandikwa kwenye Biblia ili sisi tujifunze. Kama walitamani mabaya, sisi tusitamani mabaya. 8 pia anasema kwamba wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23. Kwa tunajifunza pia kupitia makosa mbalimbali ambayo yameandikwa kwenye neno la Mungu ili sisi tusirudie makosa kama hayo. 9 anasema kwamba wala tusimjaribu Bwana kama wengine walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wakaharibiwa na nyoka. Kwa kuna mambo mengi ambayo yameandikwa kwenye Biblia ili sisi tujifunze. Tunajifunza habari ya Samson, jinsi ambavyo aling'ang'ania kumwoa Mfilisti, ambao kwa jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameelekeza ilikuwa ni marufuku kwa Wayahudi kuoana na kabila lingine tofauti na Myahudi, tofauti na Myahudi. Tunaujua mwisho wa Sauli, mwisho wa Samson, kwamba mwisho wa Samson ilikuwa ni kutobolewa macho. Ilikuwa ni kutobolewa macho. Kwa mambo hayo yote yameandikwa ili sisi tujifunze kwamba tusirudie makosa kama hayo. Kwa tunajifunza kupitia pia makosa ya watu wengine, kupitia makosa ya watu wengine. Lakini pia 10, Wakorintho hiyo hiyo 10, Wakorintho wa kwanza hiyo 10:10 anasema kwamba wala msinungunike kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Wala msinungunike. Tunajua habari za wana weze jinsi ambavyo walinungunika. Wote walionungunika waliishia jangwani, hawakufika kule ambako Mungu alikuwa amewaandalia. Hawakufika ile nchi ya ahadi ambayo ilikuwa inatiririka maziwa na asali kwa sababu ya manunguniko yao.
Sasa hayo yameandikwa ili sisi tujifunze, tusinung'unike kama wao. Tusinung'unike kama wao. Maana tukinung'unika kama wao hatutafika kule ambako Mungu amekusudia sisi tufike. Kama wale wana wa Israeli Wayahudi walivyonung'unika wakipo jangwani, hawakufika Kanaani ambako Mungu alikuwa ameahidi. Ambako Mungu alikuwa ameahidi. Tunajifunza kupitia makosa. Narudia tena, kufanya kosa sio shida. Cha msingi umejifunza nini kwenye hilo kosa? Umejifunza nini kwenye kosa? Lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Tunaishi na watu wengi ambao wanatuzunguka. Wanakosea, tunaona na tunaona matokeo ya makosa waliyofanya. Hivyo tunajifunza, hatufanyi kama walivyofanya. Kwa sababu tukifanya kama walivyofanya tutapata matokeo waliyopata. Tutapata matokeo waliyopata. Na ndiyo maana kwenye maisha ni vema kuwasikiliza wazee au waliokutangulia. Maana kuna makosa ambao walifanya ambayo yaliwagharimu na hawataki watu wengine wapitie makosa hayo, wafanye makosa hayo. Wafanye makosa hayo. Na kama wewe ni mtoto, ni vema ukasikiliza baba yako, ni vema ukasikiliza baba yako na mama yako. Maana nao pia kuna maeneo ambayo walikosea, hawataki watoto wao wakosee. Kuna maeneo ambayo walikosea ambayo yaliwagharimu. Kuna maeneo ambayo walikosea ambayo yaliwachelewesha kufika kule ambako walikuwa wanatamani kufika, na hawataki watoto wao wapite hiyo njia. Na hawataki watoto wao wapite hiyo njia. Hawataki watoto wao wapite hiyo njia. Tunajifunza kupitia makosa yetu wenyewe, lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Kupitia makosa ya watu wengine. Lakini wewe kama ni kijana, wewe kama ni mtoto, ni vyema ukasikiliza wazee, ni vyema ukasikiliza waliokutangulia. Maana hao waliokutangulia kuna mambo mengi ambayo wamepitia, lakini kuna mambo mengi ambayo wameyaona na hawataki wewe upitie hayo. Wameyaona na wameona madhara yao. Wameona madhara yake. Hawataki wewe uyapitie. Kama wewe ni mtoto, ni vyema ukasikiliza wazazi wako, maana wamekuwepo kabla yako, lakini na pia kuna vitu vingi ambavyo umeviona, kuna vitu vingi ambavyo umejifunza, kuna makosa mengi ambayo wameyafanya wao katika maisha yao, na wanataka wewe usipite njia hiyo uliyopitia. Usipite hiyo uliyopitia. Kama wazazi wameona mengi, kama ni wazee wameona mengi, kwa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza kutoka kwao. Ukiwasikiliza, kuna vitu vingi ambavyo utaepuka. Kuna maeneo mengi ambayo ulikosea, wewe utayaepuka kwa kuwasikiliza. Kwa kuwasikiliza. Kwa kuwasikiliza. Lakini pia hata kwa habari ya biashara, kuna watu ambao walikuwepo kwenye biashara kabla yako. Kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwao. Kuna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwao. Nao pia walikosea, kuna maeneo. Walikosea, kuna maeneo yakawagharimu, na hawataki watu wengine wakosee. Kumbuka nimesema kwamba tunajifunza kupitia makosa. Tunajifunza kupitia makosa yetu sisi wenyewe, lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Kufanya kosa sio shida. Jiulize, umejifunza nini kupitia hilo kosa? Umejifunza nini kupitia hilo kosa? Maana kama kuna kitu umejifunza, hilo kosa hutarudia. Hilo kosa hutarudia. Hilo kosa hutarudia. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na kama kuna kosa lolote ile ambayo ulikuwa umelifanya, cha msingi wewe omba toba na rehema. Biblia inasema kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye Mungu ni mwaminifu, atatuosha na udhalimu wetu wote. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu anasamehe. Haijalishi ulifanya kosa gani, haijalishi ulifanya dhambi gani, unaponyenyekea mbele za Mungu na kuomba toba na rehema, Mungu anakusamehe. Mungu anayafuta makosa yako kama wingu na wala hatakumbuka tena. Neema ya Mungu na rehema za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo. Lakini pia ukitaka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Na kwa wale wanaoangalia mafuatilia mafundisho kutoka kwenye channel kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele utayapata mafundisho yangu yote ninayopost. Na ili uendelee kupata mafundisho yote, usisahau kusubscribe. Subscribe, kila mafundisho nitakayoyaweka kwenye channel ya YouTube utayaona. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.